Tuelekee katika habari ya tatu ambapo ni kuhusiana na ripoti ambayo imeonyesha asilimia 61 ya wahitimu wa vyuo vikuu wana uwezo mdogo kimaarifa.
Naam, habari hiyo ni kwa mujibu wa ripoti iliyoandikwa na gazeti la Jambo Leo, inaeleza kuwa asilimia 61 ya wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu wana uwezo mdogo wa uelewa na hawawezi kushindana katika soko la ajira nchini. Hii ni kulingana na utafiti huo, imegundulika kuwa vyuo vikuu vingi vimekuwa haviangalii ubora wa elimu isipokuwa hufanya biashara tu.
Kwa hiyo pesa zimekuwa mbele zaidi. Tuangalie katika takwimu basi kuweza kuangalia tumekusanya maoni kiasi gani, ambapo ni zaidi ya 250. Mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 80 wamekubaliana na utafiti, huku asilimia 20 wamehoji ni nani wa kulaumiwa na nini kifanyike.
Hizo zikiwa ni takwimu zetu, lakini sasa tuangalie mda wetu, wewe unasemaje? Bado michango inaendelea kutolewa, lakini hii ni baadhi tu. Huyu Sharacha yeye anasema kwamba uwezo wa kuelewa na kuchambua baadhi ya concept kwa baadhi ya walimu wa vyuo na wanafunzi ni mdogo sana. Vyuo vikuu vimekuwa mahala pa kwenda kukariri na kupata GPA kubwa, sio mahala pa kwenda kureason mambo na kuongeza maarifa. Ni kama kwenda kusomea kazi. Ndio maana wengi wetu tunaona kufika chuo ni kujua vizuri Kiingereza. Kwenda chuo ni kujua tu lugha ya Malkia.
Tumwangalie huyu mdau wetu mwingine anaitwa Mchovu wa Hoja, yeye anasema nafikiri ni heri kujua kama hata katika vyuo vya serikali watu wanafanya biashara. Hili ni janga kubwa ambalo litakuja kulipuka kwa kuwa wahitimu wenyewe ni waoga sana kuomba kazi wakihofia interview.
Naam, hapo mtazamaji ndipo tunafikia mwisho wa Jamii Leo kwa siku hii leo, tukiwa tumekuletea hoja, habari pamoja na michango mbalimbali ya watumiaji wa JamiiForums. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Na mimi ni Khadija Mzee, lakini kama ilivyoada kila siku, tafadhali usisite kutembelea mitandao yetu mbalimbali, YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pamoja na Jamii Forum yenyewe kwa kuandika @JamiiForums. Mpaka muda mwingine.